Yes, here we go, mda wangu, bila shaka hujambo, buheri wa afya kweli kweli. Posta unayoiona upande wa kulia ndio posta ambayo utakwenda kuidesign katika siku nzima ya hii leo. Langu jina ni Nasibu Khan, mwamba kutoka The Safe Hand Graphic Designer, lakini pia ni mwamba from Try to See, yani jaribu tuone. Karibu sana bwana, hii posta nimedownload Pinterest nikaiweka hapa, lakini leo nitakwenda kuidesign ili wewe uweze kupata elimu hiyo. Kwa hiyo cha kwanza nitakachokifanya, nitakuja hapa nitakliki move tool, then nitakliki hapa, hii inaitwa shape tool, nita right click, zitafunguka shape tool zote. Ya juu ni rectangle, kuna ellipse, kuna triangle tool, polygon, line. Mimi nitachukua rectangle tool, nitaminya left click. Nitakuja hapa na penyewe nitaminya left click. Baada ya kuchukua rectangle tool, itatokea alama hii ya jumlisha, manake nitaminya hapa mwanzoni kupitia left click, then nitaburuza kuleta chini, niikave hii karatasi nyeupe unaiona, ili nitengeneze background yenye rangi ya damu ya mzee kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo nitaachia. Baada ya hapo itatokea rangi hii. Baada ya kushatokea rangi hiyo, ambacho natakiwa nikifanye, layer sizioni, layer zangu sizioni, maana yake ninachokichora natakiwa nikione katika layer. Kwa hiyo nitachukua move tool, nitakuja katika window, then nitaitafuta layer hii hapa, nitaikliki mara moja, layer zitafunguka kama hivi. Una uwezo wa kuziweka hapa, haina shida, ama una uwezo wa kuchukua hii layer pia ukaiweka hapa mwanzoni, hakuna shida yoyote katika kufanya hivyo. Sasa baada ya kuwa nimeweka layer pale, ama naweza kuchukua tu nikazisema ngoja niziweke eneo hili, kwa hiyo layer zangu zikawa zimekaa hapa, hakuna shida yoyote. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakliki sasa hili umbo langu. Nikishalikliki ama hii background ambayo nimeiweka hapa, nitasogea pembeni huku, nitakuta ile background ipo na imeandikwa rectangle 1 ambayo ndo hii. Nikizima hapa pap, unaona imezima, nitaiwasha. Sasa baada ya kufanya hivyo ambacho kitafuatia hapa, nitakuja kui double click hii background pap mara mbili, itafunguka dialog ya rangi. Kitendo cha kufunguka dialog ya rangi, utakuwa unabadilisha rangi kupitia hiyo dialog. Lakini ili nipate rangi hii hapa, inabidi nitoke hapa katika dialog, nitashusha chini mouse yangu mpaka kufika katika hii rangi. Kwa nitakuwa nimeikuta hii rangi na dropper itakuwa imetokeza. Ikiwa hapa inaweka duara, ikija hapa inakuwa dropper. Kwa ukiminya hapa, ile rangi inakuwa imeapia katika ile background yako, then unasema okay. Mambo yatakuwa yamekaa vizuri kabisa kama hivyo. Baada ya hapo kitakachofuata sasa ni kwenda kudesign ambacho amedesign. Hili umbo la kukunja amelichoraje? Sometime nyingine kuna njia mbili, lakini mimi nitakufundisha njia moja nyepesi. Alichokifanya hapa, alikuja katika shape tool aka right click akachukua ellipse tool, then akashika shift kuchora duara ambalo limekamilika. Ellipse inakusaidia wewe kuchora duara. Ellipse ni hii, uta right click, hii ndio ellipse tool. Ukichukua hii inakusaidia wewe kuchora duara. Ili upate duara lililokamilika itakubidi wewe ushike shift. Kwa hiyo utashika shift kama hivi, then utavuta kuleta chini. Utakuwa una uwezo wa kuchora duara zuri kama hivi. Kwa baada ya kuchora kama hivyo utaachia. Sasa duara ushalichora duara lako kama hivi. Nini sasa cha kufanya? Baada ya kuwa duara umelichora na ndo hili duara lako, maanake wewe hili duara utakuwa na uwezo sasa wa kulisogeza na kuweza kuliweka sehemu ambayo unataka. Kwa hiyo nitalichukua hili duara nitalisogeza mpaka eneo hili. Duara ni hili jamani, eh? Kwa hiyo mimi nalisogeza tu huku mwishoni. Wakati nalisogeza mwishoni, automatically wewe unaona kabisa ile shape ambayo mtaalamu ameichora inaanza kutokea. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo amechora. Baada ya kuliweka hapo duara langu, na uwezo ili duara nikasema nilibadilishe rangi. Nitakuja katika ile layer, nita double click pap. Nikisha double click nita click hapa. Unaweza ku double click tu ukaweka rangi nyeupe kama hivi, hamna shida, ni wewe tu ambavyo unataka. Kwa hiyo utasema okay. Kwa utakuwa tayari umeshaweka rangi nyeupe kama ambavyo ameweza kufanya yeye. Sasa cha kufanya hapa, una uwezo tu wa kusogeza kidogo duara lako ili likae kama hivyo, sio mbaya. Utarudisha kidogo ndani mpaka hapo. Baada ya kufanya hivyo, nini chengine ambacho ameweza kukifanya huyu mtaalamu? Ambacho amefanya mtaalamu huyu ni nini? Ambacho amekifanya mtaalamu huyu, una uwezo wa kukopi. Kukopi unaweza ukaja hapa uka right click ili duara ukasema na copy, then ukasema duplicate ili yawe mawili. Utaulizwa ellipse 1 copy, nitamwambia okay. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwepo na maduara mawili. Then lile la chini nina uwezo wa kudouble click kulibadilisha rangi, niweke labda rangi fulani kama hii, afu nitasema okay. Then nikishafanya hivyo nitalisogeza chini.
Kupitia arrow button katika kibodi yangu. Hizi button za kuchezea game nitasogeza kama hivi. Nitaacha kwanza kama hivyo, haina shida. Kwangu mimi naona iko poa, nitaacha kwanza kama hivyo, then nitaminya pembeni. Kwa hiyo nitakuwepo na maduara mawili, moja liko chini, moja liko juu. Na ukija hapa katika layer unayaona maduara yako haya hapa mawili, hili na hili, sawa? Sasa nitakachokifanya chingine hapo ni nini? Nitakuja kuendelea na jambo jingine hapa. Jambo gani? Nitakuja kuchora hii rectangle tool ambayo ameichora. Kwa hiyo nitakuja tena katika ellipse, nita right click hapa, nitachukua rectangle. Nikishachukua rectangle nitaminya hapa left click, then nitavuta kuleta hivi ili mradi kuchora rectangle. Ukishachukua tools unakuja unaichora. Kwa hiyo nitaweka rectangle labda mpaka katika eneo hili hapa. Nitasema okay, rectangle yangu hii inatakiwa iwe na rangi nyeupe. Kwa hiyo nitaiacha kwanza rangi hii, ni seti kwanza ikae vizuri. Kwa hiyo nitakuwa naitazama, je, imekaa vizuri? Baada ya kuitazama rectangle yangu kuwa imekaa vizuri, kitakachofuatia mimi ni kwenda kufanya hicho ambacho yeye ameweza kukifanya. Amefanya nini mtaalam hapa? Baada ya kuwa ameshachora hivyo, nini ambacho chingine kimefuata? Mtaalam huyu akaja akaklik hili umbo, then akalibadilisha rangi, aka double click hapa, then akaweka tu rangi nyeupe kama hivi. Sasa tuweke kidogo rangi ambayo sio nyeupe sana, ili mradi kuna kitu nataka tuje tuelekezane hapo. Kwa hiyo naweza nikaweka tu kwanza rangi hii, then baadaye nitakuja kuweka sawa. Baada ya hapo nitakuja tena nita right click katika rectangle, nitachukua rectangle tool, then nitakuja nitachora katika eneo hili hapa. Nitachora hivi. Nitachora rectangle nyingine nyembamba kidogo. Nitaichora isizidi katika hili umbo. Nitaichora, nitaachia. Kama imekuwa kubwa sana utashika shift utasogeza hivi kidogo. Kumradhi, Control Z. Kama umeshika shift imekataa, itakuwa inasogeza vibaya, achia shift afu sogeza. Kwa hiyo itakuwa nyembamba kama hivyo, nitasema okay. Baada ya kusema okay, nitajaribu kuiweka sawa ili ikae sawa juu chini. Kwa hiyo itakuwa imefit vizuri. Nitakachokifanya nita click hii, nitakuja huku nita double click mara mbili pap. Na uwezo wa kubadilisha rangi hapa, lakini ili nipate rangi halisia nitakuja tu nitachovya hii rangi hapa. Then nitakuwa nimeweza kuweka sawa kabisa. Sasa baada ya hapo ambacho kinafuatia, tutakuja hapa katika ili umbo jeupe ili tuweze kuplace picha. Kwa hiyo nitakuja file, then nitasema place embedded. Place embedded na place linked ni kitu kimoja. Tunataka tuweke picha kama alivyoweka yeye. Kwa hiyo utakuja place linked au place embedded, utaklik hapa. Then utakuja katika picha zako ambazo wewe unataka kuziweka ili upate kuweka pale, then uone imekaa sawa. Kama imekaa sawa basi hamna shida. Kwa hiyo nitasema place. Nikishasema place, nitachukua hii picha yangu hii ambayo ni ya huyu binti hapa. Sasa hii picha nataka niitoe background ili isionyeshe zile rangi nyeupe nyeupe kule. Kwa hiyo nitasema remove background. Click picha, nitakuja select, then nitasema subject, itaload kidogo, maana yake ina load hii subject ya hii picha. Subject ni hii picha yenyewe hapa. Kwa hiyo inaselectiwa, then ile background ili ipate kuondolewa. Ikisha select kama hivyo tayari hapo isha select. Ili mimi niweze kutoa hii, nita click hapa katika layer mask. Sawa, nita click layer mask, kwa hiyo itakuwa imebaki picha kama picha. Nitaichukua nitaileta hapa. Nikishaileta hapa picha yangu, nitakachokifanya, nataka hii picha iingie katika lile umbo. Kwa hiyo nitaliclick hili umbo nilione lilipo, maanake umbo liko chini. Kwa hiyo hii picha na yenyewe nitaileta chini zaidi. Kwa hiyo nitaileta pale, kumradhi, kwa hiyo nitaileta mpaka hapa katika hili umbo. Nikishaileta mpaka pale katika umbo, maana yake hii picha kama nikiileta chini zaidi ya hili umbo inakuwa hatuioni. Cha kufanya nini kuepuka hilo tatizo ni kufanya kitendo fulani kinachoitwa clip mask. Kwa hiyo hii picha nitaisogeza kidogo mpaka hapa. Nikishaisogeza kwanza nita right click ili iwe kitu kimoja, kwa sababu ukitazama hapa kuna hii picha alafu kuna hii layer. Kwa hiyo nitabidi niiweke kitu kimoja. Maana yake nitakachofanya nini? Nitahakikisha nimeselect hii, then nita right click, nitasema convert to smart object. Unaona imekuwa kitu kimoja. Baada ya hapo hii picha nitakuja kuiweka juu ya hili umbo. Unaona umbo? Umbo ndo hili. Maana yake nitaliwasha, then picha yangu itakuwa iko juu ya lile umbo. Nitakachokifanya mimi ni kuclick clip mask, yani picha iingie katika lile umbo kama hii inavyoonekana. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja katika hii picha, then nita right click. Nikisha right click nitakuja sehemu moja inaitwa convert, make clip mask. Kwa hiyo nitaitafuta hapa clip mask hii hapa, create clipping mask. Unaweza ukaminya Alt Control na G. Kwa mimi nitaminya hapa pap, Utaona picha automatically imeingia pale na imefanya clipping mask. Kwa hiyo picha yetu hii hapo na imeweza kufanya clipping mask katika lile eneo ambalo sisi tumeweza kukusudia ifanye masuala mazima hayo ya clip mask. Na unaweza pia ukaisogeza huko mwishoni kama yeye alivyofanya, sio mbaya. Kwa baada ya hapo kilichobakia muda wangu ni kuja tu kuandika hapa maneno kama ambavyo yeye ameweza kuandika. Kwa mimi kuna sehemu niliandika maneno, nitakachofanya ni kwenda kuyachukua na kuyaleta tu hapa, sawa, ili tutorial isiwe ndefu sana. Kwa nitakwenda kuchukua maneno yangu na kuyaandika tu hapo. Kwa hiyo haya maandishi nimeyachukua tu nikayaweka hapa, nilikuwa nishayaandika. Kwa nimeandika hapo Learn Adobe Illustrator with to Adobe Audition CC. Kwa hiyo nimeassume ndio hichi ambacho yeye ameweza kukiandika. Lakini baada ya hapa kuna haya maneno hapa ambayo yako hapa chini. Kwa hiyo haya nitakwenda kuandika ili wewe upate kuona jinsi gani ambavyo pengine tunaandika. Pengine sometime hii labda hufahamu jinsi ya kuandika. Kwa hiyo nitakuja hapa nitachukua hii inaitwa character. Hii character unakuja window, ukija window unaiclick pop character, inatokea hii dialog hapa ya character. Hii inakusaidia kupata miandiko, lakini pia inakusaidia kuweza kuipunguza miandiko. Kwa hiyo hapa mimi nitaclick, then nitachukua labda light, mwandiko mwepesi tu, afu nitachukua hapa type tool, nitaclick hapa, nitaandika pap, labda mafunzo haya yapo katika mfumo wa video, mfumo wa HD video. Naandika sasa katika mfumo wa, nimeandika labda hivyo, mafunzo haya yapo katika mfumo wa HD video quality. Sasa maandishi nimeandika yametokeza mpaka kule. Kwa hiyo unaweza ukaandika andiko lako refu kama hivi. Utakachokifanya utakuja hapa, ushaweka karakta yako, utakuwa unapunguza yale ukubwa wa maandishi. Sawa, kwa maandishi haya hapa tunayaona, utaweka hapa, kwa utasogeza hapa, mafunzo yapo katika mfumo, kwa uta double click hapa, uta click hapa, utaminya enter, itashuka chini. Labda mafunzo haya yapo katika mfumo wa HD video quality. Sawa, kwa utaendelea kuandika, utasogeza hapa, nitaendelea kuandika kutoka kutokujua, kutoka kutokujua chochote, kutoka kutokujua chochote mpaka kuwa, naminya enter, mpaka kuwa mtaalam kabisa. Sawa, kwa hiyo nimeandika kama hivyo. Nikishaandika kama hivi, nitakliki hapa, nitakuja kuseti mwandiko wangu, herufi za juu na chini, nitasema labda ziwe auto, zisikaribiane sana, kwa hiyo zitakuwa zimebanana hivi. And then hapa na uwezo sasa wa kukliki hapa, nikajaribu kubadilisha mwandiko hapa, type family nitaweka labda regulars. Kisha weka regular kama hivyo, nitaminya hapa, nita double click, na minya hapa, na minya enter. Labda mafunzo hapo katika mfumo, nitaminya hapa mwishoni hapa wa, ili ile wa ijiunge pale, nitaminya backspace, kwa ile wa itajiunga. Wa HD quality nitaminya hapa tena, nitaminya enter. Kwa hiyo ataanza chini kutoka kutokujua, nitakuja hapa chini kujua, hapa nita select, nitaminya backspace ili yale yapande. Kutoka kutokujua chochote, nitaminya hapa, nitaminya enter mpaka kuwa, nitakuja hapa mtaalamu ili ipande juu, nitaminya backspace mpaka kuwa mtaalamu kabisa. Kwa hiyo tayari nitakuwa nimeshaandika kama hivyo. Maandishi yangu naona kama yako sehemu salama kabisa, nitasogeza tu mpaka hapa, nitapandisha juu kidogo. Okay. Lakini pia una uwezo wa kukliki hapa ukaongeza ukubwa wa maandishi, labda kwenye character utakuja uliweka 30, una uwezo wa kuongeza ukaweka labda 36. Ukiona yamezidi una uwezo wa kupunguza ukasema niliweka 30, 36 imekuwa kubwa, naweka 32, utaminya enter. Kwa utaweka 32, utaminya enter katika kibodi yako, utajaribu kuangalia iko poa, imekaa sawa, utasogeza kidogo. Utasogeza kidogo kama hivi. Kwa hiyo itakuwa umeweza kubalance katika kuandika. Unaweza ukaklik hii line ukaisogeza kidogo pale mwanzoni, Sawa, imekaa vizuri. Neno Adobe na lenyewe utalisogeza kidogo. Audition na yenyewe utakliki kwanza hapa kwenye tick yes, kwamba nimekubali nilichokifanya. Utachukua move tool, utaminya pembeni, then utakuja utaminya hapa, utasogeza kidogo. Kwa maneno yako yatakuwa yamekaa vizuri. Mafunzo haya yapo katika mfumo wa HD video quality, kutoka kutokujua chochote mpaka kujua. Baada hapo tunakuja kuchora tu hii. Unachukua move tool, unakuja rectangle tool, una click rectangle, unachora bila kushika popote, wewe unachora tu kama hivi pap. Ukishachora kama hivi, unaweza ukaiacha hapo. Utakuja hii layer ulioichora, utachukua move tool, utakuja hapa uta double click, Uta double click hapa mara mbili pap pap, ili ifunguke dialog ya rangi. Dialog ya rangi ikishafunguka, kama haijafunguka double click tena pap mara mbili itafunguka. Hii inakusaidia wewe kuweza kubadilisha rangi, lakini kupata rangi aliyotumia yeye, toka hapa, usiminye popote. Ukiwa unachagua hivi, acha sasa, shuka chini pap. Ukishuka tu inaleta dropper, kwa unakuja unachovya hii, kwa hiyo automatically yenyewe inakuwa imebadilika na unasema okay. Baada ya hapo una uwezo wa kukunja hii rectangle yako. Unakunjaje? Unakuja katika sehemu moja inaitwa properties, hii hapa. Ukiona huioni, unakuja window, unaitafuta properties, hii hapa imepigwa tiki, maana yake ipo checked. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye properties, utashuka chini, utakuta hizi. Hizi ndo engo hii ndo hii hapa mwanzoni, na engo hii ya chini ndo hii engo ya chini. Kwa hiyo hapa ukiwa unaandika namba, kwa mfano hivi, naweza hapo nikasogeza tu. Unaweza ukaminya hapa ukasogeza, ama ukaandika namba, ukafuta hii namba ukaandika, ni wewe unatakaje. Mimi natumia sana kusogeza, naona kwangu ndo inakuwa nyepesi. Kwa hiyo kama hivi, yeye kairound sana, ila mimi naona sihitaji kuiround. Kwa hiyo nitaacha kama hivi, nitaacha kidogo kama hivi, nitaisogeza hapa, hii hapa, nitaandika get started. Kwa hiyo nitachukua hili neno, naweza nikakopi, nikachukua hili neno nika control C katika keyboard, nitakuwa nimekopi, then nikaja hapa nika control V, nitakuwa nimepaste lile neno. Liko wapi? Hili hapa. Nitalishika hili neno, nitashika hili neno ambalo nimelikopi. Du, halitaki. Nataka hili neno ambalo nimelikopi. Okay, kama hulioni neno ambalo umelikopi, unaweza kufuta wa kuzima hili, utaliona ndo hili, utaliklik, then utakuja utalishusha chini, control Z. Kama unaliklik halitaki, hapa kuna kitu tumekikosea hapa. Chukua move tool, minya control Z, minya control Z katika keyboard. Kompyuta kama imestaki. Okay, control Z. Yes, neno lako litakaa sawa. Control Z. Una uwezo wa kuchukua move tool. Nataka sasa niandike hapa get started. Nataka niandike get started. Ninachokifanya nitachukua ili neno la juu, nitaminya alt katika keyboard, nitalichukua ili neno, nitaliminya, then nitaminya alt katika keyboard. Unaona zinakuwepo mbili hizo kasa, naminya left click na shusha chini, navuta chini. Kwa sawa sawa na kuwa nimelikopi. Sawa? Kwa neno langu hili nitalipandisha juu kabisa. Nitalipandisha juu labda mpaka maeneo hayo nitaliachia. Nishalipandisha juu neno langu ili hapa. Kwa sasa hivi liko chini. Nataka lipande juu ya hii rectangle. Kwa nitakachokifanya ni kulipandisha juu mpaka hapa. Nitaliweka pale juu. Sasa hivi litakuwa liko juu. Kwa nitalileta hapa, nitali double click pap. Afu nitaandika labda get started. Sawa? Nitaandika get, andika kwa herufi kubwa. Nitaandika get started. Nitaandika get started. Baada ya hapo nitasema okay. Nikishasema okay, nitali double click hili neno kulipa rangi nyeupe. Nitali double click and then nikisha double click itafunguka dialog ya rangi. Unaweza uka double click kama hivyo. Ukisha double click itafunguka hii huku juu, uta double click hii, utaweka nyeupe, kwa rangi itakuwa nyeupe. Utakuja utasema okay hapa, utashika hili neno. Ukishashika hili neno utakuja hapa kupunguza ukubwa wa maneno ama ukubwa wa maandishi, utaweka 30. Ukishaweka 30 utalisogeza mpaka hapa kati, itakuwa get started. Lakini ukitazama yeye kidogo lake limekolea, kwa uta double kama limekolea utakuja hapa utaklik, utasema labda medium, kwa hiyo kidogo litakuwa medium. Hili hapa limependeza. Chini kuna maneno ambayo yapo hapa na sisi pia tutakwenda kuandika. Kuandika maneno hayo na uwezo tu wa kuchukua utachukua hii, utaminya hili neno, utashika alt. Alt sawa na ukishika alt ukivuta chini sawa una copy yale maandishi. Kwa hiyo nimecopy yale pale. Baada ya kucopy kama hivyo, nitaya double click haya maandishi.
Kisha double click nitaandika kitu ambacho nataka kukiandika. Okay, nitaandika ukishalipia mafunzo haya, ukishalipia mafunzo haya utatumiwa DM Telegram. Okay. Okay, nitaandika bado hujachelewa, hata wewe unaweza. Okay. Okay. Au nitaandika maneno mengine, nitaandika labda join with us, we are the full package. We are the full package, labda company, a full package company studio. Ndio, sawa? Kwa hiyo nitakuwa nimeweka pale kama hivyo, nitakliki hapa, nitaminya enter ili aje chini, kwa hiyo itakuwa inasomeka hivyo. Kwa hiyo nitasema okay katika kile nilichokifanya, kwa maandishi yangu yatakuwepo haya hapa. Kwa nitaweka hapo labda join with us, we are the full package company studio, sawa? Baada ya hapo nitakuwa nimeweza kuandika labda ninavyotaka. Nikishamaliza sasa nitakuja kuweka hichi ambacho ameweka yeye. Hapa ameweka namba tu. Kwa hiyo kama ameweka namba, maana yake na mimi itabidi niandike namba, then niweke na hizo icon nyingine nyingine ambazo zinatakiwa ziweze kuwepo hapo. Kuna icon hii, kuna na vitu vingine. Sasa hivi vitu vingine nadhani ni kuvipachika. Sasa nitakachokifanya mimi nitakwenda tu kuvichukua sehemu, kwa sababu kuna sehemu yangu mimi tayari nishaandika. Kuandika nishakuelekeza. Ili tutorial isiwe ndefu nitaviandika then nitavileta hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya naenda kuvichukua tu sehemu ambavyo nimeweka. Kama ambavyo unaona hapa nimechukua tu maneno yangu nikayaweka hapa. Sasa umeona hii icon na sisi inabidi tukaiweke hapa. Kwa hiyo nitakuja file. Sasa baada ya mimi kuandika maandishi yangu kama hivi ambavyo unaona, nitakachokifanya nitakuja tu nitaweka icon. Yeye ametumia stroke icon. Icon ziko za aina mbili, kuna fill icon na stroke icon. Kama ukitumia stroke ndo hizi ambazo ndani ndo kuna umbo, juu fill icon ni kama hii, ndani kuna umbo, nje kumezungukwa. Kwa hiyo ndani ndo liko umbo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuchukua na mimi icon zangu. Nitasema file, then nitakuja place linked, nitatafuta icon yangu na mimi nitachukua labda icon hii hapa ya hii ni icon ya hii ni fill icon. Nitaichukua fill icon kama hiyo, nitaileta mpaka hapo, nitaipunguza ukubwa mwenyewe. Kisha ipunguza ukubwa kama hivi, nitaona pananitosha hapo. Sasa nitaichukua hiyo icon kuweza kuileta hapa chini. Sawa? Kwa hiyo nitakuja hapa, iweka pale icon yangu kama hivi. Kwa hiyo na huku kwengine pia nitakachokifanya ni kuweka icon. Then baadaye nitaiclick hii, nita double click hapa pembeni ili kuiweka iwe na rangi nyeupe. Kwa hiyo nitaweka rangi nyeupe kama hivi. Automatically na yenyewe itakuwa inachukua rangi nyeupe kama vile ambavyo tunaweza tukaona hapo. Kama bado utaiselect tu, then utakuja hapa kwenye FFX, utaklik, utasema color overlay ili mradi ichukue rangi nyeupe. Kwa hiyo uta double click hapa, then utaweka rangi nyeupe. Kwa hiyo automatically ile fill icon itakuwa imeweza kuchukua rangi nyeupe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo pia nitafanya mpaka kufikia hapa. Sina la ziada mpaka kufika hapo. Jina langu ni Nasib Khan. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ukiturn on notification utakuwa ukipata taarifa ya kile ambacho tunaweza kutoa tutorial mbalimbali, unaweza ukawa umepata taarifa. Lakini ukiitazama hii kabla sijamaliza inakuwa kama vile ina weusi. Alichokifanya alikliki ile umbo then akaja baada ya kukliki hilo umbo, yani alichokifanya mtaalam yeye, unachukua move tool, unakuja una click hili umbo, then unakuja FFX, alafu unasema drop shadow. Kwa drop shadow itakusaidia kuweka kama kimvuli hivi. Sawa, I think utakuwa umeona sasa hivi kimvuli kimekaa, then utasema okay. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ameweza kufanya. Hata hapa pia ameweza kuweka drop shadow, kwa utaweka kama hivi ambavyo tumeweza kuweka hapa hii. Kwa utaiselect tu hii layer, then utakuja FFX, utasema drop shadow, utakuwa umeweka kivuli. Jina langu ni Nasib Khan, tumia 0655251178 kuweza kuwasiliana nami pale ambapo kuna uzito, ugumu, dukuduku, jekejeke, utaweza kunijuza hapo Katika comment. Langu jina ni Nasib Khan kutoka Safe Hand Graphic Design, hapo mafunzo ya Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Audition na Adobe Premiere Pro, After Effects pia tunamalizia kuandaa. Karibu, karibu kwetu. Utaweza kuwasiliana nasi katika namba ambazo tumeweza kuziweka hapo chini. Bye bye.